Kazi za ulinzi na usalama nchini Tanzania zilianza tangu enzi za mababu zetu. Historia zinatuonyesha vita mbalimbali baina ya majeshi ya wakoloni na vikosi vya kijadi kutoka kwa watawala wa maeneo mbalimbali. Wazee wetu walikuwa na silaha chache tena za msingi kama vile pinde, mundu, mikuki na mishare, bila kusahau mapanga. Kila kabila lilikuwa na mbinu ya kuwafundisha vijana jinsi ya kutumia silaha hizo, na baadaye vijana hawa walipewa jukumu la kulinda jamii zao. Leo jamii zetu hazifanyi hivyo, bali jeshi la nchi na vikosi vya usalama vimekabidhiwa jukumu hilo. Hivi utaratibu huu ulianza vipi na historia ya jeshi ipoje? Katika video ya leo tutaenda kupita katika historia ya jeshi letu la Tanzania. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Baada ya mapinduzi ya viwanda huko Ulaya katika karne ya 19, bara la Afrika lilipata mabadiliko ya kisiasa, kiuchumi na kijamii. Mkutano mkuu wa Berlin ambao ulifanyika kutoka mwaka 1884 hadi mwaka 1885 ulisababisha mabadiliko makubwa katika maeneo mengi hasa Afrika. Baada ya mkutano huo kuligawanya bara la Afrika na kuziweka sehemu mbalimbali za bara hilo chini ya mataifa makubwa ya Ulaya, tena bila ridhaa ya Waafrika, Ujerumani ilipata haki ya kutawala Tanganyika. Ili kuanzisha jeshi moja la utawala wa kikoloni, jeshi la Ujerumani lilianzisha juhudi za kufuta tawala za makabila mbalimbali katika taifa hili, kwa sababu utawala wa Kijerumani ulilenga kuharibu mfumo mzima wa ulinzi wa jadi, siasa na uchumi wa eneo hilo. Harakati za Wajerumani zilisababisha baadhi ya makabila kupinga na kuanza kupigana na watawala hao ambao walionekana tishio kwa usalama wa maisha ya watu waliokuwepo katika nchi hii. Kwa sababu makabila mbalimbali yalitumia silaha zao za kijadi kupinga uvamizi wa majeshi ya kigeni, vita hizi ziliiweka Tanganyika kwenye ramani. Hata hivyo, kwa sababu ya umoja waliokuwa nao mababu zetu, walisimama kidete kutetea Uafrika wao. Haikuwa rahisi kwa Waafrika kujitetea, kwani hawakuwa na silaha za kisasa kama ilivyo kwa majeshi haya. Japokuwa kwenye baadhi ya maeneo mababu zetu waliweza kushinda na kuwakimbiza wakoloni. Lakini baada ya muda, maeneo mengi yakawa chini ya mkoloni ambaye ni Mjerumani. Waafrika walipokonywa haki yao ya kujilinda, hivyo mbinu mpya za ulinzi na usalama zilitekelezwa, na huo ndio ukawa mwanzo wa matumizi ya majeshi ya kisasa katika taifa hili. Baada ya vita ya kwanza ya dunia kuanza mwaka 1914 mpaka mwaka 1918, Wajerumani walishindwa na wakayaachilia makoloni yao ikiwemo Tanganyika, na hapo ndipo akaja mkoloni mpya ambaye ni Mwingereza. Huu ulikuwa mwanzo wa enzi mpya za operesheni za kijeshi katika nchi hii. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa na Waingereza walikuwa na jukumu la kuisimamia Tanganyika. Hivyo jeshi rasmi lililokuwa likitawala Tanganyika wakati huo likaundwa kwa jina la King's African Rifles, KAR. Historia inaeleza kuwa kabla ya jeshi la King's African Rifles KAR kuundwa baada ya Wajerumani kushindwa vita, kulikuwepo na jeshi la Wajerumani walioitawala Tanganyika tangu mwaka 1885. Kikosi hiki maalum kilikuwa na wanajeshi kati ya 2500 hadi 3000 waliozaliwa Afrika na iliongozwa na maofisa wanne wa Kijerumani. Wanajeshi hao wanatajwa kuwa ndio walioshiriki katika vita ya kwanza ya dunia wakipigana upande wa taifa la Ujerumani, na walikuwa wakiitwa Soldat na wengi wao walikuwa na cheo cha koplo. Baada ya Ujerumani kushindwa vita mnamo mwaka 1918, askari waliochukuliwa kutoka Tanganyika walijiunga na jeshi la Waingereza ambapo sasa waliitwa KAR. Ndani ya Umoja wa Afrika, jeshi la KAR liliendelea kukua. Ilifikia hatua jeshi hilo likawa na wanajeshi 400,000 hadi 500,000 na wote kutoka Afrika ya Mashariki. Jeshi hili lilikuwa na vikosi kutoka Tanganyika, Kenya pamoja na Uganda. Kikosi cha sita cha KAR kutoka Afrika Mashariki kilitayarishwa kwa vita baada ya vita ya pili ya dunia kuanza mwaka 1939 na Italia ilijiunga na vita hiyo mwaka 1940. Wanajeshi wa Tanganyika waliiunga mkono Uingereza kikamilifu wakati wa vita hiyo. Kutoka Kenya hadi Abisinia mwaka 1940 na mwaka 1941, KAR walitembea kilomita 277 kwa saa 53 hadi uwanja wa vita nchini Somalia ambako walipigana kwa mara ya kwanza. Waliweza pia kuuteka mji wa Addis Ababa ambao ulikuwa mji wa kwanza wa vita katika historia. Hata hivyo, kikosi cha pili cha Zanzibar kilikuwa kinasimamia huduma ya kwanza na kushirikiana na kikosi cha madaktari Afrika Mashariki. Kilikuwepo sambamba na kikosi cha sita cha KAR. Baadaye kitengo kilikwenda Ceylon na kujiunga na kitengo cha 14 ambacho kilikuwa kikijiandaa kupigana na jeshi la Japani huko Burma. Tarehe 13 Disemba mwaka 1946, Tanganyika ilipewa amri ya kuwa koloni halali la Uingereza baada ya vita kuu ya pili ya dunia. Kuanzia hapo, mambo mengi yalianza kubadilika, ikiwa ni pamoja na kuanza harakati za kisiasa na kuimarika kwa jeshi la Uingereza. KAR ilizidi kuimarisha uwepo wake katika nchi hii kwa kuajiri vijana kutoka Tanganyika. Baada ya Tanganyika kupata uhuru wake Disemba 9 mwaka 1961, serikali ya Tanganyika ilitangaza kubadili jina la jeshi kutoka King's African Rifles KAR hadi Tanganyika Rifles TR, ikiwa ni sehemu ya sherehe za uhuru. Ingawa TR ilikuwa na jina lililoakisi taifa huru, bado mfumo wa kikoloni ulibaki kama mwanzo. Luteni Kanali Rowland Mans wa Uingereza aliendelea kukiongoza kikosi cha sita katika kambi iliyokuwa jijini Dar es Salaam. Mwaka 1963, akiwa afisa katika jeshi la KAR, Luteni Kanali Harry Matson aliendelea kukiongoza kikosi cha pili kutoka Kalewa Mirambo, Tabora. Mwaka huo huo 1963, kampuni iliyoongozwa na Meja Morris Temple ilitumwa Nachingwea kuanzisha kitengo kipya kilichoitwa Gonda kwa heshima ya askari waliopigania KAR huko Burma. Baada ya mapinduzi ya Zanzibar mwaka 1964 na kabla ya muungano wa mataifa haya mawili, Tanganyika Rifle ilivunjwa rasmi mnamo Januari 25 baada ya kudaiwa baadhi ya wanajeshi walionyesha uasi wakati wa mchakato wa kuunganisha mataifa hayo mawili. Jeshi la Ukombozi la Zanzibar liliungana na jeshi la Tanganyika na hatimaye kuunda Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Mnamo Septemba 1 mwaka 1964, jeshi lilianzishwa rasmi na kupewa jina la Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania ambalo lipo hadi sasa. Kwenda kijiji hadi kijiji kupima afya za vijana na urefu wao ili kuwaandikisha jeshini zilikuwa ni mbinu za wakoloni. Hata hivyo, rais wa Tanganyika wakati huo, Mwalimu Julius Nyerere, aliwataka vijana wa TANU Youth League kujiandikisha katika ofisi za TANU kwa ajili ya kuunda jeshi jipya. Vijana wengine waliokuwa katika jeshi la kujenga taifa nao waliandikishwa katika jeshi jipya. Tofauti na mbinu walizotumia wakoloni kuandikisha vijana jeshini, vijana walioandikishwa katika jeshi jipya walikuwa ni wale waliokuwa wanachama wa TANU. Hii ni kwa sababu chama cha Wazalendo kilikuwa kimeenea nchi nzima. Vijana wa TANU walipewa umuhimu katika jeshi hilo. Mafunzo ya askari wapya wa jeshi yalianza rasmi mwaka huo huo 1964 katika kambi ya Mgulani. Takribani askari 1000 walihitimu mafunzo ya awali na kula kiapo mbele cha amiri jeshi mkuu wakati huo na rais wa Tanzania Mwalimu Julius Nyerere, na makamu wa rais Abeid Amani Karume alihudhuria sherehe hizo pia. Baada ya kumaliza mafunzo ya awali, askari hao wapya waliingizwa rasmi katika Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania JWTZ, na safari ndefu ya Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania ilianzia hapo. Aidha, mara baada ya taifa kupata uhuru, jitihada za haraka zilifanyika kujenga jeshi jipya ili kutimiza malengo ya taifa ya kuwa na jeshi lake lenyewe. Maofisa kadhaa walipata mafunzo mafupi katika mataifa rafiki kama vile Canada, Uingereza, Israel, India, China na Pakistan. Serikali ilifanya uamuzi wa kuwapeleka askari wengi iwezekanavyo nje ili wakapate mafunzo ya uafisa kutokana na hitaji la maafisa na askari wenye ujuzi mkubwa. Ilikuwa ni gharama kupeleka askari nje, lakini nchi ilihitaji kuimarisha jeshi haraka na vijana walipaswa kwenda huko ili taifa lijipatie maafisa wengi tena kwa haraka. Ikumbukwe kuwa Tanzania ilipata fursa ya kutuma ofisa mwanafunzi mmoja kila mwaka nchini Uingereza kwa ajili ya mafunzo kabla na baada ya kupata uhuru. Hivyo ingechukua miaka 50 kwa taifa kuwa na maafisa 50 waliopata mafunzo. TANU ilitumia mkakati tofauti wa kupeleka vijana 15 Israel kwa ajili ya kupata mafunzo ya uafisa kwa mara moja. Hii ilisaidia kupata maafisa wengi kwa haraka na ikaongeza umahiri wa Jeshi la Wananchi Tanzania.
Kambi mbalimbali zilizokuwa zikitumia majina ya kigeni baada ya JWTZ kuanzishwa, majina haya yalianza kubadilishwa moja baada ya jingine. Hata hivyo, majina hayo yalibadilishwa ili kutoa taswira ya jeshi hilo kufanana na mazingira ya Tanzania huru. Kambi iliyotambulika kama Colito Barracks ikaitwa Lugalo kama heshima kwa Chifu Mkwawa wa Iringa aliyepigana na kuwaua Wajerumani katika eneo la Lugalo, huku Chifu Milambo akitunukiwa jina la kambi ya Kalewa Tabora kwa kutambua upinzani wake dhidi ya ukoloni. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.